Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Eh. E bane, hivi Zari alitaka timu Tanasha tuambie nini watu jamani? Tanasha singejibu, tungeambia nini watu? Kwanza kabisa kabla sijaendelea, naomba nikusalimie wewe hapo, na kabla sijakusalimia, naomba unisaidie kuamsha wale ambao right now pengine wamelala au wako kwenye mambo yao, so waambie muda huu Middle Simba yuko nea, wasipitwe na kile kitu ambacho kinaenda ku happen this time. Ni konki tena ni konki kweli kweli. Hem, nisaidie ni kuamsha bwana, amkeni bwana.
We, amkeni bwana, amkeni!
Eh, amkeni bwana, amkeni. As I told you before, mambo yanazidi kuwa ya moto. Kama ni moto, ni moto wa gesi, sio moto wa mkaa wala moto wa kuni. First of all, naomba niwasalimie koza itakuwa heshima mimi kuongea bila kuwasalimia. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu nawapenda na nawaheshimu kupita maelezo. Wazungu wanasema it's another beautiful day, another beautiful time, another blessing day, ladies and gentlemen, once again. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, ila Waswahili wenzangu wale Watandika, sijui Mbagala, sijui kule Kenya, Waswahili Swahili unapatikana wapi? Nchini Uganda, Burundi, Rwanda, Mozambiki na nchi nyingine kadha wa kadha, Kongo, Oman na nchi nyingine ile ambayo unapatikana, naambia yale maeneo ambayo Uswahili unapatikana patikana. So Waswahili wenzangu tunasema ni siku nyingine tena, ni muda mwingine tena, wakati mwingine tena, kwa mara nyingine tena tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba, twende tukaongee kile ambacho kimetukutanisha hapa siku ya leo. Zari the Boss Lady, as you know right now, anaendelea kugawa dozi kwa Diamond Platnumz na watu wote ambao walikuwa wanamchukia Zari, so anaendelea kuwagawia dozi, sio Middle Simba, Middle Simba simo, anaendelea kuwapa dozi wale wote ambao design fulani kama walikuwa na maneno maneno kwake hivi, walikuwa wanaongea maneno maneno fulani hivi ambayo hakuyapenda, anaendelea kutoa dozi. Ni dozi, nadhani ni dozi kama ya siku ngapi, sijui mwezi, na kutwa ni mara tatu, yani unameza asubuhi, mchana pamoja na jioni. Mmoja kati ya vitu ambavyo Zari the Boss Lady ameongea na Tanasha akashindwa kabisa kuvumilia ni issue ya Tanasha Donna eti before, eti anasema alikuwaga ni design fulani kama shabiki yake hivi, yani alikuwa anatembelea kwenye peji yake, peji ya Zari, then ana comment pale zile comment za matangazo kwamba ni follow sijui kajione nini, ni follow jono nini, kama wale watu ambao unaonaga wana comment sijui tunauza mbwa wa kisasa na wa kienyeji mikoani tunatuma na vitu kama hivyo, wale ambao wana comment sijui ni follow uone vitu uone mavitu, ni follow uone video ya Uwoya na vitu kama hivyo. So anadai kwamba before Tanasha Donna pia alikuwa ni shabiki yake, alikuwa anaenda comment kwenye post zake kwamba ana advertise pale biashara zake au anataka watu wamfollow kupitia Instagram page ya Zari the Boss Lady. Du? Unahisi itakuwa kweli au basi tu Zari anazingua? So Tanasha Donna baada ya kusikia hayo maneno ya Zari au kuona Zari the Boss Lady akiongea maneno hayo, akaamua kumjibu. Alishindwa kabisa kuvumilia. As you know, Tanasha huwa sio mtu wa kujibujibu sana ma ex wote wa nguli wa muziki Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz. So akashindwa kuvumilia na kuamua kujibu. Alitumia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story kuweka sawa swala hilo, cause ni swala la aibu kiukweli. Yani before ilikuwa ni mtu ambaye unaenda kucomment kwenye page ya Zari, then this time around ndo mrithi wa Zari the Boss Lady. Aliandika kwa lugha ya Kiingereza, alisema about 2 years ago or less my page got hacked, kwamba miaka 2 iliyopita peji yangu ilihakiwa, ilikuwa hacked on IG. All those who have been following me from day one know that, kwamba wale watu wote ambao walinifollow mimi kuanzia siku ya kwanza wanajua hilo. The guy was from TZ, kwamba huyo mtu alikuwa ni kutoka nchini Tanzania. Huyo mtu ambaye alihack account ya Tanasha alikuwa ni mtu kutoka nchini Tanzania. And hacked me about 2 up to 3 times, na alinihack mara mbili mpaka mara tatu. So before I go back my account, he apparently went to advertise my page on different platforms, kwamba alikuwa akienda kutangaza so kumbe hajakataa. Anadai kwamba huyo jamaa ambaye alihack page yake alikuwa akienda kutangaza kwenye page mbalimbali huko Instagram, alikuwa akienda kwa anapita pita kwa Zari, anapita pita kwa middlesimba, anapita pita siku kwa nani, then anatangaza. Kumbe ni kweli, lakini sio yeye, hakuwa yeye, alikuwa amehakiwa. Mnanielewa, alikuwa amehakiwa. Aliendelea kwa kusema, "So I am sorry to disappoint, but let me just set a record straight in Shaggy's voice, it wasn't me." Akika emoji za kucheka kwamba nilikuwa sio mimi. So Zari alikuwa sio Tanasha Donna, account ilikuwa imehakiwa na haka alikuwa ni kutokea nchini Tanzania. Sijui atakuwa nani huyo au atakuwa middlesimba, I don't know, we don't know. So anadai kwamba alikuwa sio yeye, account ilikuwa imehakiwa. Hiyo ndio story ambayo ilikuwa ina trend sana tangu juzi, leo na hata kesho kutwa itaendelea ku trend cause kitendo cha Zari kusema kwamba Tanasha before alikuwa anapita pita kwenye peji yake na alikuwa amfahamu kabisa kama kuna binadamu au kuna kiumbe hai kinaitwa Tanasha Donna. Amekuja kumfahamu baada ya kuanza kudate na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean diamondplatnumz. Mbali na hilo pia aliongelea swala zima la Tanasha kupewa gari ile aina ya Land Cruiser, ilikuwa ni TX, na nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean diamondplatnumz, kwenye siku ya happy birthday yake, na kusema kwamba yeye kwake gari sio kitu kikubwa kihivyo, so amechukulia tu it's easy kupewa gari, bora apewe nyumba. Na yule mume wake huko nchini Afrika Kusini namwongelea King Bae, tayari amekwisha mnunulia nyumba, so kwa upande wake ameona ni bora kupewa nyumba kuliko kununuliwa gari. Mbali na hilo pia amemwasa au amemshauri Tanasha Donna Oketch kwamba mtoto akizaliwa ajiandae tu kumlea, cause diamondplatnumz si mtu ambaye anatimiza majukumu yake kama baba. Design fulani kama anahisi atamwacha kama ambavyo yeye aliachwa kwenye mataa. Wewe unaonaje kuhusiana na hayo mambo? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comments yako kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kupamba moto mpaka kufikia hatua ya Tanasha Donna Oketch kuanza kumjibu Zari the Boss Lady. Sio mambo ya kitoto haya. So niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unaonaje eh? Zari the Boss Lady anayosema ni sawa au basi anazingua anaposema kwamba Tanasha Donna Oketch ajiandae kumlea mtoto wake atakapozaliwa cause diamondplatnumz atamwacha kwenye mataa? Unahisi ni sawa au ni kweli au basi ni wivu tu? We don't know. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. It's your time now. Jina langu naitwa middlesimba au behind the MIC, I mean Mark. Nilikuwa nimesimama mtu mzima mwenye middlesimba MIDDL3DD3 Simba Young au jikabisa nisiozea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Mimi natumia jina moja tu nalo ni middlesimba, nisiwe mnafiki, naopenda kupita maelezo. Naopenda sana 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 tena sana. Ibana, bye bye till the next time.
'Cause I'm a fraction of myself. Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.